Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Aina ya pili wanaitwa wachuuzi. Wachuuzi Kiingereza wanaitwa traders. Wachuuzi hao au traders, they first receive and then give. Wachuuzi ni watu ambao kabla hawajatoa lazima wajiulize watapokea nini kwanza kutoka kwa huyo anayetaka kumpa au hapo mahali wanapotaka kutoa. They first receive and then give. Wachuuzi ni watu ambao kutoa kwake kunategemea nikitoa hapo nitapokea nini, au jana kwa sababu fulani alinipa mimi, basi na mimi ngoja ni mpe. Kwa sababu fulani alinichangia, basi na mimi ngoja nimchangie. They first receive and then give. Wanatoa baada ya kuwa wamepokea kitu fulani. Na kama sipo kupokea, basi wamechungulia kwa mbali, wakaona ni nini watakachokipata. Kabla hajatoa ameshapiga mahesabu akajua nikitoa hapa nitasave, nitatoka. Hawa ni watu ambao kama haoni dalili yoyote ya kupokea kutoka hapo, basi hawezi kutoa. Atoi. Anataka atoe mahali ambako pata muonyesha dalili kwanza, hapa nikitoa hii nitapata hiki. Au apate kwanza. Apate kwanza ndio atoe. Au sio watoaji? Ukiwatazama haraka haraka ni kama wana afadhali, kama vile wako vizuri. Lakini katika ufalme wa Mungu, Mungu pia hataki watu kama hao. Anataka watu ambao wako tayari kujitoa wazima wazima. Kujitoa kama mbegu inavyotupwa ardhini. Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mathayo 6:1-3. Maandiko yanasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini na waambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako hiyo kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Kwa hiyo hii ina mafundisho kwamba uwe tayari kujitoa bila hata kuchungulia. Usipige mahesabu kwanza kwamba hapa napiga mahesabu, nikitoa leo nitapata kile pale. Kwa hiyo kuna kitu unakitarget ndio unatoa ili upate ile pale. Hiyo sasa ni SACCOS. Hiyo sio ibada. Hiyo ni nini? Ni SACCOS. Kwa sababu kwenye SACCOS unaweka milioni zako 2 ukiwa na lengo kwamba kesho, kanuni inasema kesho nitapata 4. Kwa hiyo inabidi niweke 2 ili kesho kwa ajili ya ile shida yangu nipate 4. Kwa Mungu katika ibada hakuna SACCOS. Kuna kutoa. Kutoa kama kutoa. Sio kuweka akiba kama ya SACCOS. Ni kweli tunaweka akiba, lakini akiba yetu sisi tunaweka mbinguni, sio hapa. Hatutoi ili kesho tutarajie pale tutapata. Siku moja tulikuwa tunahubiri kijiji fulani, kidogo wamuue mchungaji. Tulihubiri kijiji fulani cha Waislamu, hawajawahi kupokea Injili.
Na wengine ni wapagani kabisa, hawajawahi kuwa Waislamu wala Wakristo. Wakaokoka watu. Mchungaji akaanza kuwalea wale watu kwa mara ya kwanza, ndo anawafundisha Yesu ni nani, Injili ni nini, wokovu ni nini, sadaka ni nini. Kwa hiyo watu wakaanza kutoa. Wanatoa, wanatoa, wanatoa. Sasa baada ya miezi 6 tokea ibada zilianza, wale wazee wa pale kanisani, sio wazee wa kanisa, yani tu wazee wa, kama tuseme wazee wa kijiji, sasa wazee wa kanisa wakaitana, sasa jamani, tumuite mchungaji tumuulize tujue kinachoendelea. Wakamuita mchungaji baada ya ibada na vijana wachache. Akamwambia, mzee, sasa tuambie, maki mwezi wa 6 au tunasubiria, tunaona tu kimya. Kila Jumapili tunatoa sadaka. Hatujajua mpaka sasa hivi zimeshafika shilingi ngapi na kila mmoja hapa mgao wake ni shilingi ngapi. Kwa hiyo walikuwa wanategemea kwamba zile sadaka wanazotoa zinabebwa kama zilivyo, zinaenda zinafungiwa mahali, zinabebwa kama zilivyo, zinafungiwa mahali. Alafu baada ya miezi mitatu au baada ya mwezi zinawekwa mezani, tunapiga mahesabu, mko wangapi? 1 2 3 4 5 6 7 ngapi ngapi? Okay, na kiasi gani kimepatikana? Haya, kila mtu ya kwake hiyo, ya kwake hiyo, ya kwake hiyo, ya kwake hiyo, alafu mnaendelea. Nyumba ya Mungu sio SACCOS. Hapa tunatoa. Hapa tunafanya nini? Tunatoa. Siku moja kuna mtu alikuja hapa WCC. Ndio maana mimi nawafundisha haya mafundisho ni ya msingi sana. Watu hawajui. Watu wametoka kwenye dini tofauti tofauti hawaelewi mambo haya. Siku moja kuna mtu alitoa bahasha hapa. Akaja akatumbukiza hapa. Humo humo. Baada ya wiki akanifuata nje hapa. Akaniuliza, sasa ile bahasha yangu itarudi lini? Maana yake karibu nataka kuitumia. Nilikuwa nimepanda mbegu yangu ya mtaji wa biashara. Sasa nikajua ikikaa kama wiki hivi itakuwa imepata baraka. Alafu nitarudishiwa naenda kuifanyia biashara. Kwa hiyo sasa sijui alikuwa anafikiri kuna joto humu lina kuipasha ile bahasha. Ikikaa baada ya wiki inatoka ikiwa na joto. Serious. Hapa hapa mtu akaniambia anaomba bahasha yake aliyokuwa ameitumbukiza hapa, kwa sababu sasa imepita wiki anaihitaji kwa ajili ya kwenda kufanyia biashara. Kwa hiyo nikakumbuka wale watu wa kijijini waliomuita mchungaji wao, wanamwambia sasa tuna mgao wetu ukoje. Kumbe sio kijijini, hata hapa Dar es Salaam bado watu wamefungwa, hawaelewi nini maana ya kutoa. Mtu anaweka bahasha hapa, anatarajia kesho arudishiwe bahasha yake. Sasa sijui ikiwa imezidishwa au sijui ndio ikiwa imeombewa na inatoka na joto la Mungu, alafu anarudishiwa. Wachuuzi. Hapo pia usikae. Mwambie jirani yako, hapo pia usikae. Ya tatu na ya mwisho. Aina ya tatu ya watoaji wanaitwa wawekezaji, investors. Wawekezaji. Sifa ya wawekezaji, they give first and receive there. Sifa ya wawekezaji, wanatoa kwanza kabla hawajapokea wala hawajaona dalili yoyote ya kupokea. They invest. Sifa ya pili ya wawekezaji, wanatoa kwa kiwango kikubwa na wanapokea kwa kiwango kikubwa zaidi. Investors wanatoa kwa kiwango kikubwa na wanapokea kwa kiwango kikubwa zaidi. Those are investors. Pale Mlimani City zamani mimi nilikuwa nafanyaga maombi pale na rafiki yangu. Ilikuwa ni msitu msitu tu. Ile Mlimani City unayoifahamu, unayoiona. Ilikuwa ni msitu msitu. Mimi rafiki yangu tulikuwa tunaenda, alikuwa na gari, anapaki gari pale, tunaingia pale kufanya maombi. Akaja mwekezaji akapanunua pale. Ilikuwa inaonekana polipoli. Akapanunua, akatumia pesa nyingi sana kupajenga. Hamna mtu aliyemsaidia hapa, hata wewe hujawahi kumsaidia.
Akapajenga vizuri, akajenga maduka, akajenga masupermarket, akajenga mabenki, akajenga maofisi, akajenga vitu vingi. Akatumia pesa nyingi sana kujenga ile Mlimani City. Alikuwa na invest, anaitwa investor, mwekezaji. Mwekezaji anatoa sana, lakini wakati wa kuvuna anavuna zaidi. Anavuna zaidi ya alivyotoa. Akawekeza hela zake pale. Leo hii wewe ukienda na gari lako pale lazima uache hela ndani. Ukiingia mule supermarket unapeleka hela. Ukienda benki unapeleka hela. Ukienda si dukani unapeleka hela. Yeye wakati sasa hivi katulia. Anasubiria tu mwisho wa mwezi, yule pale atoe, yule pale atoe, yule pale atoe, yule pale atoe, yule pale atoe. Millions, billions of money zinaingia tu. Sasa hivi zinaingia tu, zinaingia tu, lakini zinaingia baada ya kuwekeza. Kwa hiyo tunasema investors. Jambo la tatu, wakati wanatoa kwa haraka haraka wanaonekana kama wanapoteza, lakini wakati wa kuvuna wanavuna kwa mafuriko, na mafuriko ni ya muda mrefu. Wawekezaji wakati wanatoa wanaonekana kama wanapoteza, lakini wakati wa kuvuna wanavuna kwa mafuriko, na mafuriko hayo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Mungu anatutaka sisi tuwe katika kundi la tatu. Mungu anataka WCC iwe katika kundi la tatu. Sisi kama WCC tujifunze kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Tujifunze kuwekeza katika kazi ya Mungu, kwa sababu wakati wa kuvuna tutavuna sana hapa duniani na kisha katika ufalme wa mbinguni. Unapowekeza ni kama unapanda mbegu ardhini. Mbegu ardhini ili yote lazima ioze kwanza. Kabla haijaota inaoza kwanza. Na ikishaoza ikitoka, haitoki kama mbegu iliyooza. Inatoka kama mbegu ya muhindi, kama mbegu ya mchele, kama mbegu ya nini, ambayo italeta mazao mengi. Yohana 12 mstari wa 24. Yohana 12:24 maandiko yanasema, amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Kwa hiyo mbegu isipokufa ukaitunza kwenye gunia, mbegu ya mahindi ukaitunza kwenye gunia, maandiko yanasema inakaa kwenye hali hiyo hiyo siku zote. Lakini mbegu hiyo ukiitoa kwenye gunia ukaiweka chini ya ardhi, utaonekana kama umepoteza. Alafu kweli itaoza. Kule kuoza kusikutishe, kwa sababu kuoza ni dalili kwa mche kuchanua. Baada ya siku mbili tatu ita raise up kama mmea ambao utaleta mazao. Kwa hiyo usipende kuiweka mbegu yako kwenye gunia, kwa sababu gunia huwa halileti mazao. Mbegu lazima iende ardhini, lazima ioze. Sadaka lazima uitoe. Ukitoa unaona kama umepoteza, unaona kama umepungukiwa, ndo kuoza huko. Lakini baada ya hapo baraka zinapoanza kuja, zitakuja zile za kusukwasukwa sasa. Ile maandiko yanasema hata hakuna mahali pa kuweka, ndio zitakuja baada ya mbegu kuwa imeoza. Amen. Mithali 11 mstari wa 24 hadi 26. Maandiko yanasema kuna mtu atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isiyo haki lakini huelekea uhitaji. Anayezuia pesa zake, anayezuia mali zake, maandiko yanasema huyo ataelekea uhitaji, ataelekea upungufu, atapungukiwa tu. Mstari wa 25, nafsi ya mtu mkarimu itawaandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe, anyimaye watu nafaka watu watamlaani. Auzaye nafaka baraka itakuwa kichwani pake.
Maandiko yanasema ukinywesha we pia utanyweshwa. Ukinyima nafaka zako, ukinyima baraka zako, ukafanya mkono mfupi, maandiko yanasema watu watakulaani. Wewe utalaaniwa. Utakuwa unafanya biashara umelaaniwa kwa sababu umeficha nafaka zako. Marko sura ya 10 mstari wa 29 hadi 30. Marko 10 29 30. Maandiko yanasema Yesu akasema, amini na waambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu au kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Ukiwa mtoaji, maandiko yameahidi kukupa ndugu. Kila unakoenda una kibali. Utaenda hata katika mkoa ambao humjui mtu yeyote, hautakosa kwa kulala. Utafika mahali utakwama, hakuna mtu unayemjua, lakini atatokea mtu akikuangalia tu mara moja hivi, pap, trust inaingia moja kwa moja, anamwamini, anasema huyu lazima nimsaidie, lazima nimtoe hapa. Ndio maandiko anasema utapewa ndugu. Sio baba yako tu na mama yako huyo. Kila mahali utakakoenda utakuwa na baba huko, utakuwa na mama, utakuwa na shangazi, utakuwa na nani. Kila mahali, maana yake ni kwamba utatembea na kibali cha Mungu. Kila mahali. Mahitaji yako, uhitaji wako hautashindikana. Mwaka juzi, kwa sio mwaka juzi au mwaka juzi. Nadhani mwaka juzi, sio mwaka jana, mwaka juzi. Nilikuwa Marekani. Alafu nikawa nimeingia mahali fulani. Sasa tulikuwa tuko na wa Nigeria fulani. Sasa sijui walinilia timing, yani mimi hata sijui ilikuwaje. Lakini baada ya muda si mrefu nilikuta hela nilizokuwa nazo mfukoni zimedondoka. Hela zote ambazo ndio nilikuwa nazitegemea kula, na nilikuwa hotelini kulipa hoteli na nini. Wallet yangu ilikuwa na hela na ATM kadi zote zimetoweka. Dola zaidi ya 3,000. Zaidi ya 3,000. Dola 3,000 ni hela nyingi sana. Karibu milioni 7 za Tanzania. Zimetoweka kwenye wallet yangu, hazipo, na zile kadi. Wallet nzima haipo. Kwa hiyo nikajaribu, nimekaa wapi, nimedondosha wapi. Pale hotelini kuna makamera, wakajaribu ku search search search, hazikupatikana. Lakini lazima nilipe nyumba ile, lazima nile, lazima maisha yaendelee. Na sina mtu nafahamiana naye pale. Lakini nataka nikwambie, hela nilipata. Ingawa niko nchi ya kigeni, lakini nilipata hela za kulipa nyumba pale. Watu wakasikia bwana huyu kaibiwa, kaibiwa. Au wengine kutoka mbali wakasema bwana basi nakutumia hiyo, mwingine nakutumia hiyo, mwingine nenda pale Walmart, mwingine nenda pale, nenda wapi. Yaani ndani ya siku mbili nilipata hela nyingi kuliko zile zilizopotea. Mpaka nikatamani nidondoshe tena wallet. Hii sasa kama ulikuwa na dola 3,000 unajikuta unapata mpaka dola 6,000. Kutoka dola 3,000 umepata 6,000, zaidi mara mbili, zaidi ya mara mbili. Kwa sababu tu wallet imepotea. Sema da, hii ni dondoshe tena nini? Nitume tangazo. Lakini hii inafundisha kwamba ukiwa mtoaji, maandiko yanasema Mungu anakuwekea ndugu tayari kila kona. Mungu anakuwekea kibali kila mahali, hautakwama kwa sababu wewe ni mboni ya Yesu. Sijui ungependa uwe mtoaji wa aina ipi katika aina tatu hizi. Nataka kuja kuwa takers, nataka kuwa traders au investor. Nataka kuwa mchukuaji, nataka kuwa mchuuzi au nataka kuwa mwekezaji. Wangapi wanataka kuwa wawekezaji katika ufalme wa Mungu? Mungu ameahidi baraka juu yako. Simama pale ulipo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.